Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kurejea katika mchezo wa Simba na Yanga utakaochezwa Jumapili uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, tunaendelea na zoezi la kuwatembelea wake wa wachezaji wa timu zote hizo mbili. Sasa tumepata bahati ya kufika nyumbani kwa mshambuliaji wa Yanga Hamisi Tambwe ambaye alifanya Yanga mchezo uliopita kupata point 3 muhimu kwa kufunga magoli mawili. Tumfahamu kwanza anaitwa nani? Anaitwa nani?
Naitwa Rayyan Mohamed.
Rayyan Mohamed. Kuelekea katika huu mchezo wa Simba na Yanga, tunafahamu kwamba ni mchezo wenye pressure kubwa sana. Ni mazingira gani ambayo unayatengeneza kwa mume wako ili awe katika mazingira mazuri zaidi ya kufanya vizuri kuelekea katika huu mchezo?
Ni kutompa stress, yani zozote zile za familia, za mimi na yeye, ili yani akili yake yote iwe kwenye mechi hiyo ya Simba na Yanga. Naona hicho ndio muhimu zaidi.
Kwa namna gani unamjenga? Ni maneno ya aina gani ambayo unatumia kuhakikisha kwamba anakuwa katika hali nzuri?
Yani kumpa moyo kwamba anaweza, asikate tamaa na aichukulie kama mechi, yani kama zote ambazo yani za timu nyingine, si yani ile pressure ile kusema ni sijui nisemaje. Ni mechi kubwa lakini haimaanishi kwamba yani ndo awe na pressure ile ya juu kwamba yani akose amani kwa ajili ya Simba na Yanga, hapana. Achukulie kama timu za kawaida ambazo alishawahi kukutana nazo. Kwa sababu yeye sio mgeni na Simba na Yanga.
Tambwe ni miongoni mwa wachezaji ambao wako Yanga lakini pia alicheza Simba. Kwa uzoefu ambao unadhani anao, kwa kiasi gani unahisi anaweza kaisaidia Yanga kwenye mchezo huu?
Kwa uwezo mkubwa. Kwa sababu namwamini ana uwezo na anaweza.
Mchezo uliopita alifunga mabao mawili. Nafikiri mabao ambayo uliyaona. Goli gani ambalo lilikuvutia zaidi ambalo ulipenda kati ya mawili ambayo aliyafunga?
La kichwa.
Kichwa.
Yaani tukio langu la furaha, yani misimu yote aliyokuwa anafunga Simba. Ndio matukio ambayo nilikuwa nafurahia zaidi sana sana. Akifunga Simba ndo nafurahi kuliko akifunga timu yoyote. Yani la huzuni of course akiumia. Ndio tukio la huzuni zaidi.
Unajisikiaje Tambwe anapokuwa kambini?
Najisikia furaha sana.
Anapokuwa kambini, yani unabaki peke yako nyumbani.
Yupo kazini. Yupo kazini. Kwa hiyo siwezi kuwa na huzuni zaidi ya kumwombea.
Nani, huyu umeona tattoo hiyo au ndio mnapindisha macho?
Si ndo haitaki ni.
Jamani.
Mimi nisoma muda mrefu.
Tuongee kuhusiana na hii tattoo. Ilikuwaje ukaichora hii tattoo?
Nilichora tattoo siku ambayo nilipata mimba.
Na watoto wangapi?
Nikaichora tattoo. Moja.
Anaitwa nani?
Aiman.